Kwa jina la Enoke Claude. Hapa tunapatikana Bolo sisi mjini Bukavu.
Hii ni sifa na maabudu ya watoto wa Mungu ambao wako na mwabudu Mungu na kumsifu siku ya Bonane, ambao watu wengine wako na kula na kucheza, wengine wanalewa wakifurahia raha za dunia, lakini watoto wa Mungu wanaingia ndani ya chumba cha kukusanyikia, wanaanza kumwabudu Mungu na kumsifu huku wakiacha tamaa za dunia, hawajifananishe na watu wa dunia. Ukiangalia utaona wamefika wakati wa mapumziko na utaona kwamba kweli wamepumzika. Hapa ni jamaa ya mtumishi wa Mungu Rene anapumzika vile vile, kanisa la Mungu linapumzika.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nafanya kazi ya kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo.
Kanisa la Yesu Kristo haliwezi fanya fête ya Mungu jua, ndio maana shi tuko tunaomba, wengine wako wanakuja.
Leta hii sikukuu ni anaitwa Papa Gregoire, aleta sikukuu ya Mungu jua.
Leo kwangu mimi ni siku kama siku zingine, lakini kwa dunia leo banaita bonane kwa kawaida ya dunia. Na Yesu anatuambia kwamba wakati dunia itakuwa na furaha, ninyi kanisa mutakuwa mkihuzunika.
Kama tuko maombi hapa, sisi wamama kanisa hatuwezi sherekee Noeli wala Bonane juu ni fête ya mapagani.
Na Biblia inasema kama tusienende kama mataifa. Ndio kwa maana tuko hapa kumuomba Mungu wetu, kumuonyesha aendelee kutulinda, atuepushe na mambo ya dunia.
Watoto wa Mungu hawezi sherekea Bonane sababu ni sikukuu ya wapagani.
Ikiwa tumepatikana hapa leo kwa ulimwengu ni sikukuu ya vipofu, watu ambao hawana macho hawajui hii siku ni siku gani, ilitoka wapi, lengo gani ambayo dunia iliingiza.
Tunamshukuru Mungu kwa kutufunulia siri ya maandiko. Wakati wengine uko na sherehekea dunia, sie tuko tunamuomba Mungu.
Wengine wanazini, wengine wanalewa, wengine wanagombana. Sisi kanisa tuko tunamuomba Mungu.
Kalendari yetu inaitwa calendrier solaire ambayo iko nasabiliwa a partir ya jua, na watu wanafanya sherehe ya Bonane ni wakati dunia inamaliza kuzunguruka jua. Kwa hiyo kanisa haiwezi kusherehekea siku ya jua.
Bale benye habajaweza kutanana na kanisa la Yesu Kristo, hiyo inakuwa ni kazi ya kanisa, kwa sababu alitutuma ulimwenguni kutangaza habari njema kwa kila kiumbe, ili kila mtu atakayesikia aamini, amrudilie Mungu. Nasema tu kwa wale ambao wangali mbali na kujua kweli ya neno la Mungu, Mungu awajalie neema, awakumbuke, ili nao kesho wajue siku yenye banaweza kumupatia Mungu ni siku gani, kinyume na hii yenye abo banasherekea leo.
Kanisa, tuendelee kubakia kuzamu yetu mpaka vile Bwana Yesu Kristo atarudia, wala tusipotoshwe na sherehe hata moja yoyote.